Nyingi tunapokuwa tunaishi kwenye hii dunia, huwa tunajisahau. Tunaona kama kesho ni yetu na kesho tena ni yetu. Yaani si tunaishi kama tunaishi miaka 1000 duniani, sijui tunakuwa vipi. Tunajisahau mara nyingi sana, ndugu mtazamaji. Ni muhimu sana muda tunaotumia tuweze kuutumia effectively. Tuweze kuutumia katika kuweza kujifunza au kutaka kujua sababu zaidi ya wewe kuishi kwenye hii dunia. Utasema bwana, mimi niko busy, natafuta labda niwe na nyumba, niwe na hiki, ni vitu vizuri, ni vitu vizuri, havina shida. Lakini hivyo vitu vyote hata ukivipata, ukifanya na nini, vitu temporary ambao vitakustiri kwa muda mfupi, eh? Kitu cha msingi ambacho inabidi tuweze kukijua ni sisi kuweza kujikita katika kutafuta upekee ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kuwa na hilo swali ndani yako, jiulize, eh? Kweli umekuja duniani tu kuzunguka? Umekuja tu duniani ujenge, upate pesa then ufe tu iishe, eh? Hapana. Hebu tutake sana kujua sababu na kusudi la Mungu alilotuumbia sisi kuja kuishi kwenye hii dunia. Tukijua sababu na kusudi itatusaidia, itatuimarisha na itatupa fulfillment ndani yetu, eh? Kwa sababu spirit, roho ndo ambayo inakuwa inajua sisi tunakwenda wapi. Kwa sisi tukishaji connect spiritually, sisi tukishajiunganisha katika roho, roho zetu zikaungana na roho wa Mungu pale tunapokuwa tumepokea Yesu Kristo, inamaanisha tutapata sababu ya sisi kuishi kwenye hii dunia. Huko tofauti sana. Mnaweza mkafanana na ndugu zako wengi, unaweza ukafanana kile unachokifanya na watu wengi, lakini Mungu amekuumba kwa uspecial. Ndio maana kuna wewe tu, uko peke yako tu, hakuna wewe mwingine ila ni wewe tu. Kwa kila mmoja Mungu ameumba nini na upekee wake. Hebu tujitahidi tuwe na hamu ya kutaka kujua upekee wetu ili tuweze kuishi yale maisha ya fulfilled life. Kwa maana tunaweza tukahisi, ah, kesho bwana mimi nitafanya hiki na hiki, ah, si unajua bwana nitafanya hiki na hiki. Nina ushuhuda mmoja, kuna baba mmoja alikuwa anafanya kazi fulani, lakini mwisho wa siku alikuwa na matarajio mengi sana. Anawaza kwamba nikishastaafu nitakuwa na mke wangu, then hapo ana mke wake naye atakuwa amestaafu labda kipindi hicho, tutaishi maisha fulani, tutakuwa tunaangalia wajukuu, maisha yanaenda. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kabla hata hajastaafu akajikuta mke amefariki, mke wake hajakaa sawa, amejenga nyumba yake safi vizuri kabisa, lakini mwenyewe ameparalyze. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, muda tulionao tujitahidi kuutumia, eh? Tujitahidi kujua sababu ya Mungu aliyetufanya sisi kuwa. Sasa hivi ni vijana, tuna nguvu, tuna kila kitu, tuna kila kitu. Lakini kuna siku za uzee ambapo unakuta utashindwa hata kunyanyuka hapo ulipo. Eh? Lakini dunia itakuwa imefaidika nini na wewe kuwepo kwenye hii dunia? Tusiombe tu kuwa na miaka mirefu duniani kama hatujui kwa nini tunaishi kwenye hii dunia, kama hatujui sababu ya hiyo miaka kwa nini tunaishi kwenye hii dunia. Hebu tumrudieni Mungu. Ndani yako na ndani yangu tutengeneze hari ya kutaka kumjua Mungu zaidi, ya kutaka kujua sababu kwa nini alituweka kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani itatusaidia sana na tutaishi yale maisha ambayo tulikusudiwa kuishi. Kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki zake, nao mengine yote mtazidishiwa. Kwa maana tukishakuwa na yeye ambaye ndiye aliyefanya kila kitu ndani yetu, tukawa tumekuwa fulfilled, tumekuwa satisfied, Mungu yeye ametutosha, eh? Kwa maana direction yote tupate kutoka kwake, mwongozo wote. Na imani hakuna adui yoyote ambaye anaweza akaenda kinyume chetu, kwa sababu adui yetu anakuwa ni adui wa Mungu. Sisi tunakuwa tunaishi maisha yale ambayo ya tuliokusudiwa kuja kuishi kwenye dunia. Mungu mwema sana, ndugu mtazamaji, tujikite katika kumjua yeye aliyetufanya sisi kuwa. Eh? Tusiwe na papara.
Tusitafute vitu vingine ambavyo ni perishable, vinapotea kwa muda mfupi, alafu tunasahau kumtafuta yeye Mungu ambaye ndiye kimbilio letu. Ni kweli utasema labda hali ni ngumu, hujui tu, it's true, ni kweli. Lakini umetafuta miaka mingapi? Mbona hatuoni kile ambacho kwamba umekuwa hivi, umekuwa satisfied, sasa nimeshatosheka na acha kutafuta hizo pesa. Si kila leo unatafuta, kila leo unatafuta kula, kila leo unafanya hivi na hivi. Tumtafuteni Mungu. Ukiwa unaendelea na shughuli zako, ndani yako weka hamu, tengeneza kiu ya kutaka kumjua. Ukishakuwa na kiu ndipo kila kitu unaweza ikafanyika. Ukiwa na kiu ndipo ukipewa maji unaweza ukanywa. Lakini kama huna kiu ndani, hata maji ukipewa utayanywa. Tumtafuteni Mungu kwa hali na mali. Tukiwa tunaendelea na kazi zetu, tuko kazini, tuko wapi, tumtafuteni kumjua yeye. Yes, kwa sababu Biblia pia inasema asiyefanya kazi na nini na asile. Ukiwa kazini, ukiwa sehemu yoyote, ndani yako tengeneza kiu ya kutaka kumjua Mungu, ili maisha yetu yaweze kuwa maisha ambayo ni ya baraka, maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Pia unaweza ukasubscribe hapo chini ndugu mtazamaji, pia unaweza ukatoa comment ili tuzidi kujifunza zaidi. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.